Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi kirefu Baraza la Manispaa ya Mjini limekuwa na mahusiano mazuri na jiji la Potsdam la Ujerumani na tulifanikiwa kuingia mahusiano mwaka 2011. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kueleza mradi huu ulizinduliwa mwaka 2023. Mradi huu uliandaliwa kwa mashirikiano makubwa na mtaalam kutoka Chuo Kikuu cha Taifa ya Suza, kaka yetu kutoka University of York, UK, wataalam kutoka jiji la Potsdam, Ujerumani, pamoja na watendaji wa Baraza la Manispaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa biocooling umegharimu jumla ya euro 180,000 sawa na shilingi milioni 530 kwa upande wa Potsdam na Zanzibar katika kutekeleza malengo makuu yafuatayo. Kwanza, kusaidia uelewa kwa jamii kutokana na athari ya joto mjini, na pili, kupanda miti na mimea ya asili kwa ajili ya kivuli na kudumisha uoto wa asili na kupunguza ongezeko la joto katika maeneo ya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa biocooling umekadiriwa kupanda miti 5,000 na hadi sasa umepanda miti 5,102 ambayo imeoteshwa katika vitalu vya jumuiya za jamii za CBOs pamoja na vitalu vya idara ya misitu vilivyopo Mwanyanya, na wakati jumla ya miti 4,573 imepandwa sawa sawa na asilimia 89.6. Miti hiyo ni aina 40 ya miti pamoja na mikungu, mitondoo, miti Ulaya, miembe, mibuyu, mizabibu mwitu na miti mingi mengineyo. Kwa hiyo na mengine mengineyo katika kitalu cha Zanzibar Biocooling Plant ndani ya huu mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika mradi huu ni pamoja na kufanya utafiti mdogo wa historia ya uwepo wa miti na umuhimu wake. Pia kutoa uelewa kwa makundi maalum ikiwemo kundi la historia lililokusanya wataalamu tofauti na vikundi la waathirika wakubwa wa athari ya joto, vulnerable groups. Tatu, kuweka vifaa vya kupima hali ya hewa katika maeneo ya skuli za Lumumba na School of Health. Pia kupanda miti ya kivuli asili na matunda katika maeneo ya hospitali, skuli na maeneo yaliyokuwa wazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya ya upandaji miti yatakuwa na mchango mkubwa katika kupunguza joto, kupata kivuli, kupendezesha mji, kuongeza uoto wa asili na kijani na kurejesha miti ya asili ambayo iko hatarini kupotea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, mradi wa biocooling ulikabiliwa na changamoto katika utekelezaji kama ifuatavyo. Kutokana na kupandwa miti katika maeneo ya barabarani, kulikuwa kuna ujenzi wa barabara. Kwa hiyo kulikosekana kupandwa miti kwenye maeneo ya barabara. Na pili, bado uelewa ni mdogo katika jamii katika masuala mazima ya upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wa mradi wamependekeza mambo mawili yafuatayo: kuwepo kwa sera ya uoto wa asili katika miundombinu na majengo. Na pili, kuwepo kwa mashirikiano kwa wadau tofauti katika utekelezaji wa mradi huu ikiwemo Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kupitia Idara ya Mazingira na Mamlaka ya Mazingira ZEMA, pia Idara ya Misitu na Maliasili, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, Kamisheni ya Ardhi na Idara ya Mipango Miji na Vijiji. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nahitimisha taarifa fupi hii kwa kuwashukuru sana wadau wote wakiwemo wataalamu na delegation nzima ya jiji la Potsdam Ujerumani. Pili, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Taifa ya Suza, Baraza la Manispaa ya Mjini na wengineo kwa kuanzisha na kutekeleza mradi huu ambao leo hii unafungwa rasmi. Aidha, Baraza la Manispaa ya Mjini linaomba kudumishwa zaidi mashirikiano yaliyopo kwa kubuni miradi mingine ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira kijamii na kiuchumi. Baraza la Manispaa linaahidi mbele yako Mheshimiwa kuendeleza juhudi hizi kwa kusimamia na kutunza miti iliyopandwa katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha malengo ya kupunguza joto yanafanikiwa katika jamii yetu.